Hiyo mtazamaji, turejee hapa ama tuelekee huko Siaya. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Urim katika kaunti ya Siaya wanakabiliwa na changamoto sihaba kutokana na hali mbaya ya madarasa kwenye shule hiyo. Shule hiyo haina vifaa vya kutosha za kuwawezesha kupata elimu bora. Cha kushangaza ni kwamba zaidi ya shule hiyo haina vyoo. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Ruth Wamboi.
Karibu katika shule ya msingi ya Urim iliyoko katika eneo bunge la Alego Usonga ya Kati.
To kill germs, isn't it?
Shule hii ambayo kwa wakati mmoja ilikuwa na wanafunzi 120 imeshuhudia kuondoka kwa baadhi ya wanafunzi na walimu. Hii ni kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa madarasa ya kutosha pamoja na vyoo. Wanafunzi pia wanakabiliana na changamoto ya kuwepo kwa funza.
Wakati wa jua nyingi tuna jiggers. Jiggers inauma hata walimu pia, kwa hiyo walimu wanakimbia.
Darasa moja imegawanywa mara mbili kwa kutumia mabati ili kuweza kuongeza idadi ya madarasa. Wanafunzi wa chekechea wamelazimika kusoma chini ya miti.
Na CDC pia hakuna. Watoto yetu ile mchanga hakuna kitu, anasoma mahali mbaya.
A comfortable teacher will definitely teach better, and that is what the union stands for.
Mwalimu mkuu wa shule ya Urim Pamela Otondo, ambaye amehudumu katika shule hiyo kwa muda wa chini ya miezi 5, amesema licha ya changamoto hizo wako tayari pamoja na walimu wenzake kutoa elimu bora.
If anyone comes to our assistance just to improve the structure, I believe God will bless anyone who is ready to stand with us.
Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.